إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Islam, jambo la kwanza katika khutba yetu ya leo, naihusia na kuihimiza nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wameamrisha, na kadhalika pia vile vile kukomeka na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na mtume wake, na huu ndio ucha Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala wanayo pepo, bimaana watafaulu kwa kuingia katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, baada ya usia huu wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanachuoni wetu wa Kiislamu wanasema al-ilmu huwa muniru dhulmati wa kashifu al-ghummati wa ba'ithu an-nahdha. Al-ilmu, elimu ya kisheria na elimu ya dini, huwa muniru dhulmati, ni mwanga katika kiza. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kisomo cha dini na elimu ya dini ni mwanga na ni taa ambayo kwamba utajiongozea nayo katika kiza, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yahdi Allahu linurihi man yasha wa man lam yaj'al Allahu nuran fama lahu min nur. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza katika nuru yake, anamuongoza katika dini na kumjalia nuru na kumjalia ilmu yule ambaye kwamba anamtaka. Kadhalika Allah akasema, waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur, na yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatomjalia ilmu wala hatomjalia nuru, basi haizi kujiongoza katika kiza, na wala haizi kuwa na ilmu wala haizi kuwa na nuru, mwangaza. Kwa hivyo ndugu Waislamu, al-ilmu muniru dhulma, ni nuru na ni mwangaza katika kiza. Al-Hakami rahimahullah katika Al-Manzuma Al-Mimia asema, al-ilmu nurun mubinun yastadhi'u bihi ahlu as-sa'adati wal-juhalu fi dhulami. Al-ilmu nurun mubin, elimu ni nuru ya wazi, yastadhi'u bihi ahlu as-sa'adati wal-juhalu fi dhulami, wanaitumia nuru ile watu wa saada, watu wema na wale ambao kwamba watapata maisha mema hapa duniani na kesho akhira, wanaitumia nuru ile katika giza. Waljuhalu fi dhulami, na wajinga wanaangamia na kutumbukia katika kiza. Kwa hivyo ndugu Waislamu, alilmu, elimu, muniru dhulma, kadhalika wakashiful ghumma, na pia vile vile Muislamu kuitafuta ilmu, elimu inakuwa ni sababu ya kumuondolea dhiki katika maisha yake. Elimu inakuwa ni sababu ya kumuondolea dhiki katika kifua chake. Elimu inakuwa ni sababu ya kumjalia kupata maisha mema na maisha ya furaha na maisha ya saada fi dunia wal akhirah. Kadhalika pia vile vile wabaithu nahdha, elimu ndio sababu ya muamko, elimu ndio sababu ya umma kufaulu, Umma kupiga hatua na Uislamu kupiga hatua na kusonga mbele. Uislamu hauwezi kusonga mbele, gurudumu la Uislamu haliwezi kusonga mbele, Uislamu ukapata izza, Uislamu ukapata utukufu na kuitawala ardhi hii pasipo na ilmu. Al-ilm ni ba'ithun nahdha, ni sababu ya mwamko. Kadhalika pia vile vile ndugu zangu Uislamu, ilmu hii wa huwa silahun likulli fardin wa mujtama'in yuridani an yatahassana wa yahabahu al-adu. Na pia vile vile elimu ni silaha kwa kila mtu mmoja mmoja, na pia vile vile elimu ni silaha kwa umma, kwa mjumuiko wake. Elimu ni silaha kwa mmoja mmoja katika Uislamu, na pia vile vile elimu ni silaha kwa umma kwa ujumla. Umma ambao kwamba yuridani an yatahassana wa yahabahu al-adu, yule ambaye kwamba ataka adui yake amuogope. Na umma unapotaka uogopewe na adui wao, basi lazima wajipambe na silaha ya ilmu, lazima wewe na ilmu. Elimu inakuwa ni sababu ya mtu kufaulu, na pia vile vile elimu inakuwa ni sababu ya mtu kuogopewa na adui yake. Wakati adui namba moja ni Iblis la'natullahi alayhi. Kwa hivyo elimu hii ni silaha, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu kujipamba na silaha hii ya ilmu, kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu. Al-Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah asema al-ilmu silahun fi ma'rakati shubuhat, elimu ni silaha katika uwanja wa vita, vita vya kifikra, vita vya hoja tata, shubuhat na ghazwatu alfikri. Elimu ni silaha katika uwanja wa vita vya kifikra, fikra mbaya ambazo makafiri wanajaribu kuzileta katika umma, basi fikra kama hizo utapambana nazo kwa silaha ya ilmu. Alilmu silahun fi ma'rakati shubuhat. Akasema fa idha tasallahta bilkitabi wa sunna fa anta la tughlabu abadan, unapojiimarisha na ukaifanya ilmu, kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio silaha yako katika vita, fa anta la tughlabu abadan, hauwezi kushindwa katika vita madamu silaha yako ni ilmu, kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa anta la tughlabu abadan, hauwezi kushindwa kamwe, hauwezi kushindwa katika vita kama hivyo. Akasema hafidhahullah, fa idha lam yakun indaka ilmun tadhhabu ma awwali shubhatin, endapo ikiwa hauna ilmu basi utakwenda na maji. Shubha ya kwanza na hoja tata ya kwanza na fikra ya kwanza ambayo kwamba makafiri watakuletea na makafiri watakutumia, itakubeba na inakuwa ni sababu ya kukuangamiza. Kwa hivyo ndugu Waislamu, elimu hii ya dini, kisomo cha dini ni silaha katika uwanja wa vita vya kifikra, ni silaha katika uwanja wa vita vya shubuhati, hoja tata ambazo kwamba makafiri wanazileta, hoja tata ambazo kwamba watu wazushi na watu waovu wanazileta, basi silaha yako ni ilmu. Unapojipamba na ilmu, inakuwa ni sababu ya kuzuia hoja tata kama hizo, inakuwa ni sababu ya kujikinga na shubha kama hizo na fikra mbaya ambazo kwamba makafiri wanazileta. Al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullah katika lamia yake asema fi izdiyadi al-ilmi irghamu al-ida wa jamalu al-ilmi islahu al-amal. Fi izdiyadi al-ilmi, hakika ndani ya kuongeza ilmu, irghamu al-ida ni kumdhalilisha adui, ni kumfedhehesha adui ambaye kwamba adui namba moja ni Ibilisi na wengine ambao kwamba wanafata. Fi izdiyadi al-ilmi irghamu al-ida, kutafuta ilmu na kuwa na ilmu inakuwa ni sababu ya kumfedhehesha na kumdhalilisha adui. Kadhalika wa jamalu ilmi islahu al-amal, na katika uzuri wa ilmu na faida ya ilmu ni kuyatengeneza matendo yako. Hauwezi kuyafanya matendo kwa uzuri ukayatengeneza matendo yako pasipo na ilmu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ilmu ni lazima juu ya kila mmoja katika Uislamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilm faridatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ya dini, kisomo cha dini ni jambo la wajibu juu ya kila Muislamu. Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike lazima utafute ilmu, maana elimu inakuwa ni sababu ya kufaulu fi dunia wal akhirah. Elimu inakuwa ni sababu ya kupata maisha mema. Elimu ni silaha, na pia vile vile elimu ni mwongozo katika kiza. Kwa hivyo ni lazima juu ya kila mmoja katika Uislamu kuisoma dini yake. Wallahu a'lam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, kadhalika pia vile vile wanachuoni wetu wa Kiislamu wanasema hali ya kuwa wanatuhimiza kuhusiana na jambo la ilmu, wakielezea uzuri wa ilmu na ubora wake na utukufu wake. Wasema ilmu hii ya dini na kisomo cha dini, Muislamu kuisoma Qur'ani na kuisoma sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzisoma sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzifahamu na kuzifanyia kazi, basi jambo hili wa huwa asasu saadatin likulli fardin, elimu ndiyo msingi wa maisha mema kwa kila mmoja katika umma. Huwa asas as-saada likulli fardin wa rafahiyati shu'ubi au wa rafahiyati almujtama'i. Elimu ndiyo msingi wa maisha mema na maisha ya furaha kwa kila mmoja, na pia vile vile elimu hii ndiyo msingi wa maisha mazuri kwa mujtamaa na kwa umma. Muislamu hawezi kupata maisha mema, Muislamu hawezi kupata maisha mazuri, na umma wa Kiislamu hauwezi kupata maisha mema na maisha mazuri na kuongoka pasipo na ilmu. Wa huwa asasu saadati likulli fardin wa rafahiyati almujtama'i wa ruhai shu'ubi wal bashari jamia. Kwa hivyo elimu ndiyo msingi wa maisha mema. Ukitaka kupata maisha mema na maisha mazuri fi dunia wal akhirah, duniani hapa na kesho akhira, lazima utafute ilmu. Al-Imam Ibn al-Wazir rahimahullah akielezea ilmu na faida zake, akilitaja hili ambalo kwamba tumelielezea, asema al-ilmu, elimu huwa aslu najati was-saadati idh huwa ad-da'i ila asbabi al-khair was-sarifu an asbab ash-sharri. Al-ilmu, elimu hii ambayo kwamba tuhimizana kuitafuta, elimu ya dini na kisomo cha dini, asema huwa aslu najati wa saadati, ndiyo asili ya mtu kufaulu na ndiyo asili ya mtu kupata maisha mema duniani na akhira. Huwa aslu najati wa saadati idh huwa asbab, elimu hii ni addai ila asbabi alkhair wasarifu an asbabi sharri. Elimu hii ndio inakuwa ni sababu ya mtu kupata mambo ya kheri, inamuelekeza mtu katika kheri, na pia vile vile elimu inakuwa ni sababu ya kumkinga mtu kutokamana na shari. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kheri zote zapatikana kwa mtu kutafuta ilmu, na pia vile vile shari Muislamu atajikinga nayo na kujiepusha nayo kwa kule kuitafuta ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, yeyote ambaye kwamba Allah anamtakia kheri basi anamfahamisha katika dini. Kwa hivyo alama ya kheri na sababu ya kheri, ndugu Muislamu, ni kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sababu ya shari na alama ya shari ni kutoijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutoifahamu. Idh huwa da'i ila asbabi alkhair wasarifu an asbabi shar. Al-Hakami rahimahullah asema faljahlu aslu dalali alkhalqi qatibatan wa aslu shiqwatihim turran wa dhulmihim wal ilmu aslu hudahum ma'a sa'adatihim fala yadhillu wa la yashqa dhawul hikami. Ujinga ndiyo sababu ya viumbe vya Allah kupotea na kuingia katika shari na mabalaa, na elimu ndiyo sababu ya saada, sababu ya maisha mema fi dunia wal akhirah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, elimu ina faida nyingi na elimu ina manufaa mingi. Kadhalika pia vile vile ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Al-Qarafi rahimahullah akielezea utukufu wa ilmu na umuhimu wa ilmu, na pia vile vile akielezea madhara ya ujinga na shari ambayo kwamba ipatikana kwa ujinga, Muislamu kuwa mjinga, kutojua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Imam Al-Qarafi rahimahullah, sababu kulli sharrin fi dunya wal akhirah inma huwa al-jahlu fajtahid fi izalatihi anka mastata'at.
Sababu ya kila shari, sababu kulli sharri, sababu kulli fasadi fi dunya wal akhirah inma huwa aljahlu, ni ujinga. Sababu ya kila ufisadi na sababu ya kila shari duniani na akhira, inma huwa aljahl, ni ujinga. Akasema fajtahid fi izalatihi anka mastata'at. Kwa hivyo ndugu Muislamu, jitahidi kuondoa ujinga katika nafsi yako kadri ya vile unavyoweza. Jitahidi kuisoma dini ya Allah kwa ajili ya kuondoa ujinga katika nafsi yako kadri ya vile unavyoweza. Kadhalika pia vile vile akasema wasababu kulli khairin fi dunya wal akhirah inma huwa al-ilm fajtahid fi tahsilihi mastata'at wallahu huwa al-mu'inu ala al-khairi kulli. Na sababu ya kila khairi na sababu ya kila jambo jema, maisha mema na maisha mazuri, maisha matukufu na maisha ambayo kwamba yana saada na Muislamu na mujtamaa kwa jumla, inma huwa al-ilmu, ni Muislamu kuwa na ilmu. Kwa hivyo fajtahid, jitahidi fi tahsilihi mastata'at, jitahidi kuitafuta ilmu kadri ya vile unavyoweza. Jitahidi kuitafuta ilmu kadri ya vile unavyoweza, maana elimu ndio sababu ya kila kheri. Al-ilm wasilatun ila kulli fadila, elimu ni njia ya kila jambo la kheri. Kama anna al-jahl wasilatun ila kulli radhila, kama ilivyokuwa ujinga ndio sababu na barabara ya kila jambo la shari, na inakuwa ni sababu ya kuangamia na kupotea. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni wajibu juu ya kila mmoja katika Waislamu kuitafuta ilmu. Talabul ilm faridatun ala kulli muslim, utafutaji wa ilmu ni jambo la lazima juu ya kila mmoja katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, jitahidi kuitafuta ilmu, tenga muda kwa ajili ya kuisoma ilmu, tenga wakati na weka nafasi kwa ajili ya kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukisoma kitabu chake na kuzisoma sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, siku ya leo ni siku ya Ijumaa na ni siku tukufu, ni siku bora katika masiku ya ulimwengu huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, inna min afdali ayyamikum yawm aljumua, hakika katika siku zenu bora ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika siku ya Ijumaa, fa akthiru alayya min as-salati fihi, kithirisheni kuniswalia ndani ya siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa mchana wake na jioni yake, kukithirisha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika swala zenu zadhihirishwa pale nilipo katika kabri yangu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, katika mambo ambayo kwamba yanapendekezwa siku ya Ijumaa, kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashra, atakayeniswalia swala moja basi Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia swala 10 mfano wake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tukithirisheni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Ijumaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema kuwa al-bakhil, mtu bakhili, alladhi idha dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, ni yule ambaye kwamba nitatajwa mbele yake na asiniswalie. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sio jambo la sawasawa anapotajwa Mtume mbele yako usimswalie ukafunga mdomo. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba Muislamu afaa akithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapomswalia swala moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuswalia 10 mfano wake. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.